Wasanii wamekuwa wanatumia platforms mbalimbali ili kuweza kujiuzia, lakini pia kuweka nyimbo zao ili kuweza kupata maokoto. Kama tunavyojua, kwa sasa hivi kumekuwa kuna platform nyingi sana ambazo wasanii wanaweza kutuma kule kazi zao then wanaziuza na kuweza kupata maokoto kupitia sehemu hizo. Sasa tunakuja kwa Jay Melody ambayo kwa sasa hivi amefikisha zaidi ya streams milioni 200 katika mtandao wa Boomplay Music, ambapo Boomplay bana wamehakikisha lakini pia kuthibitisha kwamba Jay Melody kwa sasa hivi ameweza kufikisha streams hizo 200 kupitia kazi zake mbalimbali za kimuziki, na mafanikio hayo makubwa bana ameyapata akiwa bado hajaachia extended playlist yani EP wala album, ikiwa ni wiki kadhaa zipite tangu adokeze ujio wake wa EP. So kutokana na ujio wake amedokeza pale kwamba kuna EP inaweza ikatokea, lakini pia mpaka sasa hivi ameweza kufikisha streams 200 kwenye mtandao huo wa Boomplay. Lakini pia tunakumbuka kwamba Jumamosi hii kulikuwa kuna show ya Wasafi Festival pale Mtwara, ambapo show hiyo ilikuwa na wasanii bana zaidi kama ya 20 fulani hivi ambao waliweza kuperform kwenye show hiyo, na tunaona kabisa kwamba katikati ya show design fulani kama umeme ulikatika, lakini uongozi wa Wasafi Festival ukaweza kuamua kwamba show itapigwa siku mbili. So tukaona kabisa na jana show ikafanyika mchana na ikawa imetisha kinoma noma, lakini kwenye usiku ule wa show Dimpoz ameweka hadharani mke wake na kwa Watanzania kuweza kumuona kabisa hadharani, kwa sababu siku za nyuma hapo alikuwa anamficha ficha fulani hivi, na alimpandisha jukwani wakati akiperform wimbo wake wa You Are The Best kwenye stage hiyo ya Wasafi Festival. Hii ni Bongopods, lakini pia zidadi kabisa, that's my name.